Madamu umemzuia wenye mji Makka usiingie, mwakani ndio tutafanya ibada, sio mwaka huu. Masahaba akatoa mapanga, tutapigana, hatukubali, usiwaruhusu Mtume, kwa nini mpole sana? Akasema la. Wameandikishana mkataba, tena mkataba wenyewe wa ajabu, mkataba unamkatiza yeye. Mmoja katika mikataba, akirtadi mmoja katika nyinyi Muislam, akitoka katika Uislam akaenda akija kwetu sisi Makuraish kawa mshirikina, wewe usimfuatilie, mwache. Ama upande wetu akisilimu mtu akija kwako, mkatai, mrudishe. Sisi wa kwako tunamchukua, wewe wa kwetu turudishie. Inaingia akilini jamani hilo? Mtume kakubali kwa hikma anaijua yeye. Taban hikma yake ikaja kufanya kazi, ikawa hikma yake na natija yake fathu Makka, Makka ikakombolewa. Akasema mimi nawaamrisha wanyoe nywele hawa, turudini, hamna tena ibada, tutafanya mwakani ibada. Akamfuata mke wake kama ni Ummu Salama, yani ilmuhim ni mke wake Ummu Salama, akamwambia wananiasi, angalia wanakataa kunyoa nywele hawa. Akasema ya Rasulullah njoo. Akamwambia anza wewe, kaa kitako, kaka kitako, kamnyoa upara. Kaba sasa toka nje utaona. Mtume Muhammad katoka kipara king'ara, mashaallah, kila mmoja kanyoa. Ushauri wa nani? Ukimwona kila mwanaume mashaallah muhtaram, dhaki, watu wakiwa na mashakili wanakimbilia kwake, tusuluhishe, watu wanamtegemea yeye, watu wanamsifu yeye, hamna kama yeye. Ujue kabla ya kumpa haya masifa, mpe mke wake kwanza, lazima atakuwa na mke. Walidhalika mashekhe wa Tanzania wanakisa, wanapenda sana kukitoa kwamba yuko sheikh mmoja masha Allah, akipanda katika khutba ya Ijumaa yahuzu lmimbara hazza, anatikisa mimbar, anazungumza mpaka unasema huyu kweli akiteremka ataongea na mtu huyu. Masha Allah, watu wanamsifu khutba zake, watu wanakimbilia katika khutba, misikiti inajaa, barabara zinafungwa. Mama siku moja kaenda masokoni, kasikia watu wanazungumza, bana Alhamis leo, Alhamis kesho khutba msikiti fulani, shekhe kesho sio atatupa mpya gani? Akasema mnasemaje? Mnamsifu mme wangu, mimi ndio mme wangu, basi kwa taarifa yenu. Sasa mujue khutba zote ninamwandalia mimi. Kaambia mwangalieni huyu mwanamke huyu kachanganyikiwa, shekhe yule maarufu daia mkubwa, wewe unamwandalia yeye khutba. Akasema nitakuonyesheni hiyo khutba kesho. Sasa kwa nitawakomesha nyinyi, khutba kesho simtungii, na mwacha hivi hivi mtamuona. Aliporudi nyumbani akaanza vitimbi, kaanza kununa bwana, kupika hapa pikiki, mtoto mbebe hakuna, kanuna tu muda wote, jamaa amekosa raha bwana. Kuna nini jamani? Muda wote analia nini, hataki kusema. Kamchanganya mpaka Ijumaa imefika, khutba bado saa moja, hajaandaa khutba zake, time imefika, mke wangu hii Ijumaa, mlaani shetani, niambie nimekukosea nini, nani kakukera, unalia tu, unaumwa. Yeye mwanamke dhiki mtindo mmoja. Kaenda kapanda kwenye khutba ya Ijumaa, hajaandaa aya wala hadithi. Ayuha nnas ittaqullah, mwogopeni Allah. Simama tena kidole chake hivi, kakumbuka nyumbani, sijui kakimbia maskini kwenda kwao, atafuta aya ya ayuhalladhina ya ayuhan nasu, hajui aya gani atoe. Watu kasema ah, kumbe kweli bwana shekhe leo kaja hana hata moja. Karudi nyumbani tu bwana, ambiwa akampokea ahlan wa sahlan, mume wangu, abu iyali, baba watoto wangu, nisameh na nini na nini. Kapita siku ya pili sokoni, kaambia mmeona khutba ya leo ilikuwa vipi, bomba eh? Kamwambia bwana tumeamini. Akasema sasa khutba ijayo nitakuonyesheni mimi. Alhamis imefika, kama andalia yeye karatasi zake zile white paper na kalamu. Unataka tafsiri gani? Jalalain, At-Tabari, Ibn Kathir. Unataka mume wangu niambie. Huko anaandika khutba, huko anamkanda miguu, mara kamkanda wapi? Jamaa anaandaa khutba, masha Allah, kesho yake anapanda mimbarini, analipiza mpaka ile Ijumaa iliyopita ile. Likulli adhim waraahu adhima, kila mtu ambaye ni mtu adhim, muhtaram, mahbub, ujue nyuma yake kuna mke ambaye ni sawa kama yeye. Akamwambia wasia wangu wanane, ewe mtoto wangu, binti yangu, hifadhi nyumba yake vizuri, angalia nyumba, hifadhi mali yake.
anahifadhi heshima yake na waangalie watoto wake. Taban Qur'ani imewasifu wanawake kama hawa, ikasema fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaib, hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Wameitwa ni fasalihat, wanawake wema, qanitat, watiifu, wanamtii Allah na mtume wake na mume, hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Wakiwa peke yao, mume hayupo. Kuna baadhi ya wanawake ikiwa mume hayupo ana chenji chenji, skaniaga anaenda wapi? Si wiki nzima utamuona hata sala ataacha, utamuona ataanza kuvaa mitindo, utamuona ataanza kujichora vitu ambavyo anajua beberu si limeondoka. Lakini mume awepo asiwepo, yeye analinda sum'a ya mume wake na heshima yake juu ya yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na anatutaka kufanya hivyo. Walidhalika anasema msemaji, al-ummu madrasa in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Mwanamke ni nani? Ni madrasa. Ukimwandaa mama, ujue umeandaa kizazi chema kabisa. Na insha Allah khutba, muhadhara wowote ule ambao tutaufanya katika msikiti, sawaan msikiti huu wa Tauba, sawaan msikiti wowote ambao wenyeji wetu mtatuchagulia, tutazungumzia biidhnillahi taala sifa za mwanamke anayestahiki kuolewa na mwanaume anayestahiki kuozeshwa insha Allah. Ndugu zangu, kuna mwanamke taban alikuwa hahifadhi mali ya mume wake, na mwanaume alikuwa bakhil, na mabakhil tuko wengi hapa, tusikasirike. Hind zama za Mtume, Abu Sufyan kana shahihan, alikuwa bakhili kupindukia, yani mpaka budget anashika yeye. Yani wakati mwingine yapendeza, mpe heshima yake, mpe ufunguo wa mustauda ya store, mwambie hii hapa, najua hii chakula au mchele ni wiki mbili, angalia mke wangu, kuwa makini. Lakini mwanaume mwingine ufunguo anakamata yeye, maharage anapima yeye, kila kitu anatoa yeye. Siku akichelewa kurudi, ujue watoto hawatakula chakula. Mimi hii inanikumbusha mwanaume mmoja fi zaman Bani Israil, rajul ata ila imraatihi bikilo laham, laham safi, kilo laham safi, yani steki sisi tunaita Kiswahili, haina mfupa. Akamwambia mke wangu, nataka unipikie hii nyama, basi ujue ni chakula changu mimi peke yangu, leo nataka kutafuna nyama tu. Akampikia kila kitu, kaenda kusali zake. Aliporudi anataka ile nyama ilivyotengenezwa, sema itengeneze kweli kweli, nataka nisikie harufu nikiwa msikitini. Kilichofanyika nini ndugu zangu? Rakiz mai. Mke anamwambia mume wangu, huyu paka uliomleta humu ndani kala nyama zote. Mwanaume hajakubali. Alqitta albissa akalat kilo laham wa hiya shaklaha kidha saghira, ma yumkin. Kafanya nini? ايش سوى? Kaleta mizani, mzani, kachukua jiwe kilo moja kaweka huko, kamchukua na paka kampima, kaweka upande wa pili, kilo moja ya jiwe na paka. Fa ila alwazn tasawaya, mzani ukalingana ukawa sawa sawa. Ina maana ile jiwe ni kilo na paka. Akasema subhanallah, hadha huwa lahmi, fa aina alqitta. Akasema hii ndio nyama yangu kilo moja. Sasa paka hapa yuko wapi? Alitakiwa muamini yaishie hapa. Hind anasema ya Rasulullah, Abu Sufyan ni bakhili, hanipi mimi, nifanye nini? Akamwambia Mtume kampa ruksa, chukua bila ya idhini yake kwenye hazina yake, lakini hayakfiki kile ambacho kitakutosha wewe na watoto wako.
Hii haina maana kwamba kina baba mkasema oho, shekhe sasa kashawafungulia. La, ma yakfiki, kile kinachokutosha. Yeye akichukua ziada na ziada bila wewe kujua, enda kapelekea jirani, taban jambo zuri, katoa sadaka, taban jambo zuri, lakini bila idhini yako pia sio ruhusa, lazima kuarifu. Iko mwanamke mmoja, mume wake kila akirudi, bakhili alikuwa taban mwanaume, akitundika kanzu yake tu lazima asachi ile kanzu, anachukua. Mwanaume kila akiamka asubuhi akienda sehemu anajua ana change change ndogo ndogo, huwa hazioni. Akasema atakuwa nani huyu? Akagundua atakuwa mke wake. Siku hiyo akaja na chura dhafda, kamtia mfukoni, alafu akatundika kanzu lake, alafu akajifanya amelala kabisa, anakoroma. Jicho moja kalifunga, jicho nyingine kaachia, anaangalia ile picha inavyokwenda. Mwanamke amekwenda amenyata amenyata, akatia mkono kwenye mfuko, mara anakamata chura, akaanza kusema mume wangu, ya zauji, yadi yadi, mkono wangu mkono wangu. Na yeye akamwambia ah, jaibi jaibi, na mimi mfuko wangu mfuko wangu. Idhan alinde nyumba yake, ahifadhi nyumba yake na mali ya mume wake na watoto wake na hishma ya mume wake. Ndugu zangu, hii ni ya nane. Ama ya tisa akamwambia wala tushi lahu sirran, mwanangu jitahidi kweli kweli usije ukatoa siri zake. Wala ta'si lahu amran, mwanangu usije ukamuasi juu ya jambo lolote. Kwa nini? Fa innaki in afshaiti sirrahu lam ta'mani ghadabah wa in asaiti amrahu au gharti sadrah. Mwanangu, ukitoa siri zake ujue hasira zake hakuna wa kukulinda na hasira zake, na ukimuasi amri yake ujue kwamba utaumiza moyo wake au kuwasha moyo wake, kufanya kuwa ni mtu wa ghadhab daiman. Kutoa siri jamani, wallahi wako wanawake ambao wanatoa siri za waume zao, pengine maskini hajui kama hii ni siri ya mume wake. Wallahi anaweza akasema wakati mwingine jambo la aibu la ndani kabisa la mume hajui, au pengine ndo hivyo, yani mkumbo unampata mtu. Lakini wako wanawake wallahi alazim, baba yake aliyemzaa na mama yake hawajui chochote juu yake, na kila kiambiwa sema alhamdulillah, naishi na kheri na mme wangu. Hata kama kampiga, hata kama kamfanyaje, yanaishia baina yao. Mwanamke mmoja Tanzania, jirani na Mwana Masawe, taban hata yeye ameshawahi kunihadithia histori. Na nyumba za kule nyingi mnajua nyumba za kupanga, si kwamba si kila mtu ana uwezo wa kuchukua upande mzima au nyumba mzima. Wakati mwingine chumba hiki hapa na chumba hiki vinaangaliana hivi. Kwa hiyo mtu akigombana na mke wake ndani, watu wanasikia, na chumba pengine haina ceiling board ndani kule juu, joto na kila kitu, ndio maisha. Sasa kampiga sana usiku kucha, watu wakasikia. Kuamka asubuhi, ile mwanamke kaota hapa andazi moja na kaota hapa kitumbua kimoja. Kisema hivyo mnanielewa eh? Kavimba manake. Na wallahi Mtume amemkemea mwanaume mwenye kumpiga mkewe mpaka anampiga usoni. Anasema la tuqabbih, usimuite mke wako kwa jina baya. Labda mtu anakamke kwa mshenzi. Nakumbuka siku moja mimi niko katika msikiti mmoja mkubwa kabisa maeneo ya Dar es Salaam Temeke. Nikakuta kuna sehemu kuna kikao na suluhisho mke na mume. Kuniona akanishirikisha. Wanasema mume analia na analia kama mtoto, namtaka mke wangu. Mke wake anasema mimi simtaki. Kwa nini humtaka, kufanyaje? Anasema huyu mwezi mmoja tu wala shahrul asal ndio alikuwa akiniita kwa jina langu au jina zuri. Toka siku ile mpaka leo ananiita paka. We paka. We paka. Anasema leo anamtaka paka. Paka tena wa nini we mnyama huyu? Jambo ambalo sio zuri kusema kweli. Akasema wala tadrib alwajha, wala ukimpiga mke wako simpige usoni, lianna uso ni karim, uso ni pahala patukufu panamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. لقد جاء في السنن أن رجلا أوجع ضربا امرأته حتى كسر يدها فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يطلقها. Kampiga mke wake siku moja mtu, kamvunja hadi mguu, mkono, Mtume akamwamrisha muache. Imefikia hatua unampiga kama mtumwa, muache. Tayib, asitoe siri yake na asimuasi amri zake. Wanawake wangapi sisi tunawajua, mama anampiga simu, hal sheikh muqassir alaik, kif zawjik, vipi mnaishi? Anasema ni'ma zawj, alhamdulillah. Pengine mama kapiga simu ndo katoka kudundwa hivyo analia, lakini anasema alhamdulillah, anajizuia. Wallahi kina mama wanajua siku akienda kwa binti yake, sura yake anasema wajha ma ajabni, sura yake mimi haikuniridhisha, kuna kitu baina yake na mume wake. Lakini binti haropoki bwana, akibanwa hasemi bwana. Ni'ma zawja tilka, huyo kweli ni mke bora kabisa. Hata kama yeye mwanaume ni ghaltan. Angalia huyu mwanamke wa Kiafrika kapigwa na andazi anakitumbua, watu wanamwambia pole, vipi, na wanajua yani wanamuenjoy. Akasema ah, sijakwambieni bwana, si nimetereza chooni nimeanguka. Hal jamani, mtu akitereza chooni akaanguka ndo anaota mandazi hapa kichwani usoni? Si lazima ajipasue damu inamtoka kwenye mdomo au kwenye nini? Lakini wale wakasema si hii picha yote jana tumesikia, afu anatudanganya huyu. Wache wasikie, lakini si wewe utamke kwa mdomo wako kwamba kanifanya kadha au kanifanya kadha. Ismail alayhi salam alipooa katika kabila ya Jurhum, kabila ya Maniya, akaozeshwa mke wa kwanza. Allah akamwamrisha Ibrahim, nenda kamfuate Ismail alayhi salam, mkajenge nyumba pale ulipomweka. Wakati alipokuwa mdogo alimpeleka yeye na mama yake. Alipofika alimkosa, akamkuta Ismail anawinda manake porini. Akafika mlangoni kama kaifa halukum, akasema alhamdulillah. Akamwambia mnakula chakula gani, maisha yakoje? Akasema maisha magumu. Chakula gani mnakula? Sema magumu kweli kweli, hatuna chakula. Ndani ana nyama, mume wake anawinda porini, analeta nyama nyumbani na nyingine anauza, anafanya biashara. Akasema uongo, akamlalamikia mtu hamjui. Kaifa alhali, yani mtu atahisi kuna kitu. Ajaban li amri almu'min, Mtume anasema Muislamu mambo yake yote ya kushangaza. Akipatwa na jambo la kheri anasema alhamdulillah, na akipatwa na jambo la shari hufanya subira. Akamwambia mume wako akija, faballighi alayhi salam, msalimie sana na umwambie falyughayyir atabata babihi, abadilishe kitasa cha mlango wake kibovu akifai. Umeelewa mashekh? Angesema mume wako akija umsalimie sana na umwambie mke wako hakufai. Mama angemwambiaje? Mnajua hilo mtu mzima ovyo, sio kimbele mbele mbea wewe, angemwambia, angemzomea. Lakini katumia hikma akamwambia abadilishe kitasa cha mlango. Kwa nini? Maneno tu yale. Ismail anarudi, taban yeye ni mtume, akahisi kama kuna tofauti, kama kuna mtu mkubwa kaja katika nyumba yake. Anauliza, anamwambia amekuja mtu mzima, masha Allah, ndevu zake zote nyeupe na kichwa chake nyeupe, mtu mzima. Ametuombea dua, atakusalimia, akutaja jina, akasema badilisha kitasa cha mlango wako. Akamwambia dhaka abi, yule ni baba yangu mzazi, wa huwa yaamuruni an utalliqaki, ameniamrisha nikuache, kwa hivyo kuanzia hivi sasa nimekuacha, rudi kwenu. Akaozeshwa mke wa pili, mke wa pili akawa mwema. Ibrahim akaja tena baad fatra tawila, karudi tena, kamkosa tena, yuko porini. Lakini mke wa pili kama ya am, hamjui kama ni am yake kweli, mkwe wake, bas am hishma kama mzazi wake. Teremka na kuomba, Am karibu, am umepigwa na mavumbi, umekuja na farasi muda wote kutoka wapi sijui. Kwanza osha maji nani miguu na mikono kwa maji, kaosha, ondoa vumbi. Kwanza karibu maziwa, kampa nyama, akamwambia vipi hali yenu? Akasema alhamdulillah, murtahin sisi. Chakula chenu nini? Akasema nyama, tumekula nyama mpaka tunashiba sisi. Kinywaji nini? Akasema maziwa. Zauji ma gassar maai, daiman analetea nyama, maziwa, ndani kila kitu kimejaa. Akasema Allahumma, ewe Allah, barik lahum fil lahm wal laban, ewe Allah wabarikia chakula chao hii nyama na chakula chao hii maziwa. Kisha akamwambia akija mume wako msalimie sana na umwambie ashikamane na kitasa cha mlango wake. Kutoa siri ni kitu kibaya sana. Ama wasia wa 10, mama yule akamwambia mtoto wake, thumma ittaqi ma'a dhalika alfarah in kana hazina, mwanangu chunga kweli kweli, kuwa makini, ukimkuta kaingia hazin, mahzun, maghur, tafshan, hata kama wewe unakaribia kupaa kwa furaha, na wewe pale pale zuia furaha yako, usifurahi wakati yeye ana nini jamaa, ana huzuni. Shariki maa, shiriki pamoja na yeye katika furaha, katika huzuni. Kisha akamwambia waliktiab in kana faraha au in kana fariha, na mwanangu ikiwa yeye amefurahi wewe uni mahzuna, usionyeshe unyonge, shiriki naye kufurahi, ekti na wewe unafurahi, umridhishe mume wako. Na ikiwa yeye ni mahzun na wewe una furaha zako, furaha zako zifiche. Na hapa nakuambieni kina baba na kina mama, sikilizeni kadhia na kisa ambacho wallahi shahidi wa kwanza ni mimi, imenikuta. Sijapata kumuona mwanamke katika maisha yangu, imraa umri ma raaitu mithlaha, kama huyu sijawahi kumuona. Aina hiya fi duwal alarabia? La wallahi. Anaishi wapi? Nchi za Kiarabu? La, inma hiya taishu fi Afriqiya, anaishi Afrika mwanamke huyo. Tena Afrika sio Tanzania, nje ya Tanzania, tena katika sharqu Afriqiya, katika East Africa anaishi huyu mama. Sitaki kutaja nchi gani wala jina lake nani, lakini nitakupeni kisa chake. Huyu mama ameolewa na mume akiwa ana miaka 18 na sasa hivi ana miaka 40 na mume wake ana miaka 80. Kamzidi miaka mingapi? Miaka 40 nzima. Ni kisa hakikia, ni cha kweli kabisa. Mimi amekuja kwangu, ametumwa na mume wake. Huyu mwanamke anasema tokea amemuoa yeye ni mke wa pili, mume ana mke mwingine. Yule mke wa kwanza ana miaka 75, mume ana miaka 80, huyu bi mdogo ndo kwanza ana miaka 40 sasa hivi. Tokea kamuoa anasema wallahi hajalala kwake hata siku moja, siku zote analala kwa bi mkubwa. Amekuja na dada yake ofisini kwangu, katoka huko katika nchi yake, na anasema nimekuja, nimetumwa na mme wangu kwako nikuulize maswali haya. Nimesoma maswali, nikamwambia nipe muda, umefikia hotel, nisubiri siku moja mbili, nitafanya bahth, nitakuja kukujibu vilivyo, kwa sababu kadhia ni nzito. Anasema Sheikh, wallahi miaka yote 40 ana arusa fi hadhihi sanawat killaha, daiman mimi nimepaka mapiko, daiman mimi nimepaka mahina, daiman mimi mawanja, daiman mimi nanukia. Nasema alan haiji zawji, sasa hivi atakuja, alan haidkhul, sasa hivi ataingia mlangoni. Wallahi anasema wapi? Na akija anasema wallahi sikumbuki kama ameshawahi kukaa saa nzima kwangu. Kisha kalia sana, kalia sana, ameinama taban, amefunika uso na ndugu yake iko naye. Akanambia samahani, amenituma yeye nikueleze A to Z, mtajua mwishoni ikoje, maana asije mtu akaja kadhani sasa mbona Sheikh amsifu huyu wakati kaja kutoa siri ya mume wake.
Sio eh? Utajua mume kamtuma aje aniambie mambo yote yanatokea baina yao, ili tujue tutahukumu vipi au dini inahukumu vipi. Asema Sheikh, amenizalisha watoto 7, na wallahi, taban huko anaona aibu, anasema wallahi watoto wote wamekuja kwa bahati tu, zawadi kutoka kwa Allah. Nani ukiambiwa hivyo maana umeshaelewa yani. Wallahi anasema maana yake nilivyomuelewa mimi, wallahi hata watoto, hata ile ibada yenyewe ile, anasema ilikuwa ni ya fasta fasta kupata mtoto tu. Wallahi anasema Sheikh, lakini Mungu ameamua kunipa watoto iwe kama zawadi kwangu. Anasema daima nywele zangu zina nini ile yasmini, ile yasmini, mashaallah, urud. Kila siku anatafuta ua maalum ya kuweka kwenye kichwa chake, mpaka dada zake dada zake wawili na kanao wanamwambia, ya akhi, huyu haji, wewe muda wote uko hivi. Akasema wallahi hata kama haji mimi nitafanya subira na niko radhi na mume wangu, wallahi nafanya hivi, akija ghafla nikute niko smart, na asipokuja watu wasije wakajua kwamba mume wangu halali kabisa kwangu. Nikijiachia watu watajua. Akasema Sheikh, nikwambie baya zaidi, wal adha wal amr. Akasema inshallah ongea. Anasema wallahi sasa hivi ana miaka 11 hajanigusa hata kucha zangu, 11 sana hajanikaribia. Anasema daima nilikuwa nikimwomba Allah naumia. Anasema kwa nini ananifanyia hivi? Ya Rabbi, mrudishe na muhidi, naficha siri zake, siwaambii watu, na nyamaza, ndugu zangu dada zangu nawaficha. Anasema wallahi akiingia mlangoni nasimama, ahlan abu iyali, mashaallah, na kwenda nampokea namshika, ili asihisi kwamba mimi nimemwekea kitu moyoni kwamba labda akanikasirikia. Mafrudha akasirike, laha haq akasirike, lakini anasema pia simuonyeshe kama nimekasirika. Anasema ni mtu mzima, nikisikia tohoni yake amekuja natoka nje kama mwandazimu. Kwa nini? Gari yake ndefu, kuteremka hawezi, namshika namteremsha. Anasema kabla ya Arafa, zile siku zote za Arafa zile, sema nilifunga, nilimwomba Allah, nimesoma Qur'an, dua niliyoomba, ya Allah, moyo wangu unakaribia kupasuka kwa gahar, makhura ana, na kuomba ya Rab, hii adhabu naipata katika moyo wangu, muonyeshe na yeye kidogo, muonyeshe kama kanidhulumu 40 sana, muonyeshe ya Rab, mimi siwezi kuthubutu kumwambia mume wangu umenidhulumu, japo kamdhulumu kweli. Anasema siku ya Eid mwanaume kapata ghafla maradhi ya moyo, pelekwa hospitali, hamna moyo wala babake moyo, lakini alama za mtu anayeumwa moyo. Nini tatizo? Akaanza kulia, famadaa yabki wa yabki, akasema, akalia, akasema najua ugonjwa wangu mimi. Nini ugonjwa wangu? Akamtaja mke, akasema mke wangu fulani nimemdhulumu miaka 40. Akawaita watoto wake wa upande wa mke wa kwanza, mke wa kwanza ana miaka 75, mtoto wake wa kwanza miaka 50 na kitu. Kawaita wote akasema wallahi duniani hamna mwanamke kama mke wangu fulani. Taban alikuwa anamuita kwa jina la mtoto wake, yani fulani, mimi sitaki kutaja jina la huyo mtoto. Dhalamtaha, anasema miaka 40. Wallahi analia mzee, anajua anakufa. Wallahi mnaamini, anasema sijawahi kulala kwake siku moja, yani usiku mmoja tu, 12 saa, yani lel wahid, sijawahi kulala katika maisha yangu. Wa hiya sabira na mutmainna radhiya mardhiya, hajawahi kuniambia anta dhalim, hajawahi kuniambia ittaqillah. Daima nakuja namkuta ananukia tu, kajipamba tu, iko kadha, maneno mazuri, mme wangu mbona sauti yako naiso nzuri, unaumwa, nije nikuone. Anasema la, usije, niko kwa mwenzako. Anasema hivyo, yani kana alayha hata tufasakh nafsaha, yani kwa daraja hii, miaka 11, miaka 40 alali kwako, miaka 11 hakugusi. Ilitakiwa aende kwa kadhi, kwa mufti, apeleke kadhia yake hii. Taban angefanyiwa jambo lolote lile, lakini akasema la, sitaki, nataka nimzike na anizike. Mume sasa akaanza kulia, Anasema nataka uniuzie dhulma yako, nimekudhulumu miaka mingi. Anawahadithia watoto wake upande wa mwanamke wa kwanza na hawa. Anasema mwanangu, niweni radhi, nitakwambieni nataka hii katika moyo wangu itoke, huu moto utoke, hauwezi kutoka mpaka mama yenu anisamehe. Na nitakwambieni, mnaamini, anasema mama yenu miaka 11 mimi sijamgusa na ameridhia. Kama kachanganyikiwa, anatoa siri hata hadi kwa watoto.